Ukisikia chu sio chui wewe, ni chumba cha vibe. Leo nimetembea katika chumba cha vibe BLACKDOT. Unajua niko na nani wewe? Endelea kufuatilia Vijana on Target Show. Jina langu naitwa Irene Mwanjala. Baza Gachi mambo.
Shwari kabisa, kwema.
Kwema kabisa. Tukisema neno Gachi B ni jina ulilopewa na wazazi wako wote wawili au
Gachi ni jina la babu yangu. Mimi naitwa Justin John Mhagachi. Kwa ile jina la babu lile nikachukua lile la mwishoni la Gachi.
Gachi?
Ndio ikawa Gachi B. Sasa hiyo B ilitengenezwa na marafiki zangu, wengine wanaita Gachi Beats, warembo walikuwa wanaita Gachi Baby. Yeah.
Okay, tukitoa neno tukiachana na BLACKDOT, mara kwanza ilikuwa inaitwaje?
BLACKDOT hajawahi kuitwa jina lingine, ni BLACKDOT only. Toka ilivyozaliwa inaitwa BLACKDOT. Labda kama unauliza mimi nilikuwa wapi sehemu nyingine.
Yeah.
Nilikuwa Green Records. Before Green Records ndo nikaanzisha BLACKDOT.
Okay.
Yaani baada ya kuachana na Green Records nikaanzisha BLACKDOT.
Ulikuwa wapi? Hapa hapa Dar es Salaam au mkoa wa Mbeya?
Nilikuwa Mbeya. Mimi da hapa bado mgeni. Kuna sehemu napotea.
Okay, mwaka 2019 tukaanza kusikia unatikisa sana Tanzania, si ndivyo? Tukianzia na ngoma ya kwake Rayvanny pamoja na Nay wa Mitego. Ilikuwaje kuwaje mpaka ukakutana na Nay wa Mitego, na ikawaje kuwaje mpaka ukakutana na Rayvanny, na ikakuwaje kuwaje mpaka ukawa Dar es Salaam?
Mimi nilikuwa niko Mbeya kwa muda mrefu sana na nilikuwa nimedominate kidogo game ya kule. Nikataka nikue zaidi, so nikahamisha makazi kutoka Mbeya nikahamia Dar. Rayvanny ni mtu ambaye najuana naye kitambo, tumesoma pamoja nini, kwa hiyo ilikuwa sio kazi sana kufanya naye kazi. Mtu kama Nay tulijuana kwa sababu Nay alikuwa na msanii ambaye anamtaka, afu huyo msanii alikuwa yuko chini yangu. Kwa hiyo alivyomchukua yule msanii, alivyoenda kusikiza sana kazi za yule msanii, akawa amevutiwa na kazi zangu. Na mimi pia nilikuwa nimeshai kumapproach kwamba bro, nitakiwa tufanye kazi. Kwa hiyo nikamtumia beats, nilivyomtumia beats akazisikiliza and tukaanza na mbele kwa mbele, na ndo hapo hapo mambo yakaanzia.
Umesema msanii ambaye ulikuwa naye wewe ni msanii gani?
Anaitwa Mtafya.
Ugwe. Au ni watu wa Nyakyusa, si ndivyo? Okay, sawa.
Kabisa.
Wamesema kwamba inasemekana kwamba saizi Gachi kwa sababu ameshakuwa ni mtu mkubwa anaanza kuwavimbia wana wa mkoa wa Mbeya. Wewe unalichukuliaje?
Sasa wana gani ambao unawavimbia tena?
Wana wa mkoa wa Mbeya kwamba jamaa yuko Dar es Salaam sasa katusua maisha, kwa sisi huko anatuvimbia.
Wanataka nifanyeje sasa?
Okay, sawa. Tembea tembea zako ukakutana na mwana ambaye unamfahamu, si ndivyo? Akakuletea dharau, wewe utajisikiaje?
Unajua bana, dharau ni namna ambavyo unapokea mambo. Unajua kuna muda unaweza ukahisi mtu amekudharau afu kumbe mtu hata hakufikirii. Ukiacha kuchukulia masuala personal, huwezi kuona hata kama mtu amekudharau. Unaweza ukahisi labda tu mtu hajakufikiria au hajakuona au whatever, lakini dharau nahisi ni namna ambavyo mtu unaipokea. Wewe unaweza ukafanya kitu ukahisi umenionyesha mimi dharau, lakini mimi kama sijaelewa kama ni dharau, inawezekana isiwe dharau. Lakini pia unaweza ukafanya kitu ambacho wewe hujapanga kunidharau, lakini mimi nikahisi umenidharau. So I don't think kwamba dharau ina associate na mtu katika namna nahisi ina associate na yule mpokeaji wa jambo.
Okay. Tumeshazoea kwamba maproducer wengi wote hapa Tanzania ni mwanamuziki, si ndivyo? Kila producer anaimba. Mbona wewe hatujaisikia ngoma yako umeimba wewe kama wewe Gachi?
Zipo huko chimbo huko. Niliacha kidogo nikasema niingie kwenye music production in general, lakini kufanya nishakuwa nafanya, nishaikuwa naimba imba. Saizi nibaki naandikia wasanii, kina Vega anachukua nyimbo zangu.
Okay, umesema kwamba mwanzoni ulikuwa unafanyia Mbeya. Kwa Mbeya ofisi imekufa, iko imehamia Dar au Mbeya nao kuna ofisi?
Nilivyotoka Mbeya nimeacha BLACKDOT. Kwa BLACKDOT ziko mbili, kuna BLACKDOT Music Mbeya na BLACKDOT Music Dar. Kwa wale wa Mbeya wanaosema nimewatenga, sijawatenga. Studio bado ipo pale, producer yupo na ni wa Mbeya pale pale. Watu wanaruhusiwa kwenda pale kufanya kazi and wherever, and nitasupport mtu yoyote ambaye anaonyesha kutaka support yangu.
Umesema kwamba Mbeya kuna mtu, huyo mtu ni nani?
Anaitwa Jay Wiz. Jay Wiz ndo nimemwacha kwenye studio. Shout out to Jay Wiz, the black man from BLACKDOT Music.
Huyo Jay Wiz ulimwamini vipi mpaka ukaamua nimwachie hiyo ofisi ya Mbeya iendeshe yeye?
Jay Wiz ni kama mdogo wangu. Mara ya kwanza kabisa wakati niko Green Records alikuwa anakuja anataka kujifunza production nini na nini na nini. Kwa kuna baadhi ya tips nikawa nampa, akaondoka kwa muda mrefu sana afu akarudi anajua kutengeneza beats. Na Kwa sababu I was like a mentor to him, na anakaa naye namuelekeza hicho namuelekeza kile. Kwa nilivyokuwa naondoka Mbeya, naamini hakuna mtu ambaye ningeweza kumwamini kwa kazi yangu zaidi ya Jay Wizi kwa wakati ule, kwa sababu ndo mtu pekee ambaye tulikuwa tunaweza tukaongea lugha moja kwenye inapofika kwenye muziki. Naweza nikampa tu akamaliza kama ambavyo nilikuwa nataka.
Okay. Wakati una plani za kuja Dar es Salaam kuanzisha studio, ni changamoto gani ambazo ulikumbana nazo?
Changamoto ni nyingi sana, kwa sababu kwanza masuala ya mkoani, unajua mkoani tushazoea mteremko. Huku kila kitu ni pricey. Kodi pricey, yani kila kitu, yani changamoto ni nyingi sana ise. Kisema nianze kuzinanili, lakini ni zile zile, low per capita income, poor government support. Zile zile zinajirudia kama za kwenye history.
Okay, sawa. Tukiachana na kwamba Gachi B ni producer, issue gani nyingine anafanya?
Mimi pia najishughulisha na shughuli za kijamii. Tuna organization yetu ambayo inaitwa Young and Alive. Tunajaribu kutumia mziki kuweza kuelimisha vijana kuhusiana na masuala ya afya na uzazi, afya ya uzazi na masuala ya sex in general, sexual and stuff.
Ukienda kwenye party ni kitu gani ambacho kinakukera?
I don't go to parties.
Kwa nini?
Sijui kucheza.
Kwenye party sio lazima kucheza. Lakini kwa nini hauendi kwenye party? Hupendi kujumuika na watu au?
Na. Yaani waga sipendi sana kwenda kwenye parties kwa sababu mimi ni mtu wa indoor sana, alafu maisha yangu is like party kila siku. Wasanii wanavyokuja hapa wanatoka na mizuka yao huko, wakifika studio wenyewe wanakuja kuparty. Lakini mimi ni kazi yangu, so I think na party kila siku. Kwa hiyo kwenda kwenye party tena wanachoka zaidi.
Okay, sawa. Gachi, kitu gani ambacho tukifahamu kwa Gachi?
Hicho mkikijua sasa hapa itakuwa tatizo.
Tunataka tukijue.
Chenye mkifahamu? Mimi ni mrefu.
Okay, sawa. Kuna wazazi wengi wanaamini kwamba mtoto wake akiingia katika muziki ni mtoto ameshapotea. Umeona? Kuna kipindi fulani ulitengeneza rasi hapa mbele, si ndivyo? Kama mzazi alichukuaje kwa upande wako, mzazi wako kwa upande wako?
Mzazi wangu okay, first of all napenda kwanza kuwashukuru wazazi wangu, wamekuwa wako very supportive. Japo mara ya kwanza ilikuwa ni kazi sana kunisupport. Lakini ilipofikia stage kwamba sanaa yangu inanilisha, inanivisha, inaniendeshea maisha, basi waliniachia mimi. Kwa muda mwingine kuna vitu nikivifanya, how you now concerned, watakuwa concerned na kama niko sawa, kila kitu kiko sawa kuhusiana na mimi. Nitakachofanya chochote as long as hakikiuki miko yao wherever, tuko sawa tu.
Okay. Miaka fulani au siku fulani za huko nyuma, ulisema kwamba ulitangaza kwamba hamna studio nzuri kama yangu. Kwa nini uliamua kusema hivyo? Jijini Dar es Salaam hakuna studio nzuri kama yangu jijini Dar es Salaam.
Yes, currently katika muda ule mimi nilikuwa na studio nzuri.
Sasa tunataka tujue ni kwa nini ukaamua kusema hivyo.
Waliniuliza sehemu, nikasema bwana ni kweli nina studio nzuri. Na studio yangu kweli ilikuwa nzuri, watu wengi walikuwa wanaisifia, na sikuongea mimi tu kutoka kwenye my own perspective of view, kila mtu alikuwa anaisifia studio yangu ni nzuri. Kwa hiyo nilipofika kwenye interview I said it kwamba studio yangu ni nzuri.
Okay, wanasema kwamba inasemekana kwamba studio yako ilivyokuwa nzuri hii ni mkono wa Rayvanny ulipita.
Aha. Nahisi kwamba hata mimi penye nilipofikia hapa ni mikono ya watu wengi sana ambayo imepita. Mikono ya watu wengi sana. Inawezekana imehusika kwa namna moja au nyingine, lakini nikisema nianze kutoa credit kuna watu wengi sana ambao wanahusika hadi Gachi kuwepo nilipo, so iko hivyo.
Okay, ni kwenye simu ya mpenzi wako kitu gani ukishika kinakukera? Ukipekua kwenye simu ya mpenzi wako.
Waga sipekui kwa sababu nikipekua nitakayokuta ni machozi. Unajua ubaya kupekua simu ya mwanamke. Ukikuta kitu ni tatizo na usipokuta kitu ni tatizo. Usipokuta kitu roho inakuuma kwamba da, nimekosa kosa kwa nini? Ila ukikuta kitu na penyewe roho inakuuma. Kwa hiyo hayo yote unatafuta machozi, siwezi.
Unawaambia nini mashabiki zako?
Mimi naambia bana, kwanza nawashukuru kwa kuwa wananisupport na naomba waendelee kunisupport. Si wanapenda kubeng, nitabengisha.
Tunakupataje Gachi B?
Niko Instagram at Gachi B, GACHI na B, Gachi Instagram. Na hisi pale ndo kuna lots of my information.
Okay, sawa. Huwa mimi sipendagi kumwacha mtu salama, si ndivyo? Nachangamsha bongo kwa Gachi hapa.
Uko tayari?
Mama, twende.
Okay, sawa. Ni tunda gani ukitoa herufi moja mwishoni inakuwa jina la samaki?
Tunda ukitoa
herufi moja ya mwishoni inakuwa jina la samaki. Mi napenda mtu anayekosa swali langu, napenda ajikune kidevu kwamba yeye da hapo tayari ni mtihani. Okay, ngoja nimtajie jibu lake. Gachi B ameshindwa swali ambayo nimempa. Ni tunda gani ukitoa herufi moja linakuwa jina la samaki? Jibu lake ni hivi: papai. Ukitoa e inakuwa jina papa. Samaki papa. Nadhani kila mtu anamfahamu, au sio? Jamani, Gachi kakosa jibu lilikuwa jepesi kabisa. Ase Gachi brother, nashukuru sana.
Shukrani kwako pia.
Lakini mi na ngoma. Mimi na mwanamuziki mzuri, nataka nitoe ngoma. Hivi inaonekana mimi naweza nikaimba ngoma gani?
Ulivyosema una ngoma nimeshtuka.
Ah, sio ukimwi. Nyimbo. Bwana, nilikuwa na Gachi B, nilikuwa leo katika studio yake ya BLACKDOT. Umeona kama nilivyo hapa, umeona siku ya kwanza kuingia lazima nishangae shangae. Umeona, kwa sababu tunajua tena. Jina langu naitwa Aileen Mwanjala, ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Vijana on Target Show hapa hapa Simamia TV. Bye bye.